Hello, habari. Kwa majina naitwa Musa Ali, ni mwanafunzi wa elimu ya chuo kikuu hapa nchini Urusi nikiwa Mining University. Lengo la video hii ni kuweza kuwaelekeza vijana wa Kitanzania au ambao wanawishi kusoma nje ya nchi kupitia programu hizi za ufadhili au scholarship, iwe Russia au nchi yoyote ya Ulaya. Vitu vya muhimu ambavyo vya kuvifahamu ukiwa unatarajia kusoma na mambo ya muhimu ambayo ya kujipanga nayo, kujiandaa nayo, ili mradi njia yako ya kufikia ndoto zako, malengo yako iweze kufikia. Na kwa leo nitaelezea vitu kadhaa. Ya kwanza, kabla ya kuapply scholarship yoyote au kupata nafasi ya kusoma kwenye nchi za wenzetu zilizoendelea, inabidi ujue unataka usome kitu gani na kwa nini usome hicho kitu. I mean maandalizi yako binafsi kwenye matokeo utakayopata pia atachangia kwa kiasi kikubwa kuweza kupata au kudahiriwa kwenye vyuo vya wenzetu huko. Kingine pia kwenye eneo hilo hilo maandalizi yako binafsi, kuweza kuwa na hizi curriculum activities au vitu vya ziada, so curriculum activities ambavyo unavifanyaga au umekuwa ukivifanya ambavyo kwa namna moja ama nyingine vinaweza vikuongezea wewe nafasi ya kuweza kuangaliwa kwa jicho la kipekee au jicho la tatu, kwa sababu upekee ndio unakufanya mtu uwe tofauti na wengine. Kwa hiyo ukiwa hauna upekee huu, unaweza kuwa umepata vizuri, una matokeo mazuri, lakini wenye matokeo kama yako ni wengi. Sasa kitu gani labda kinaweza kukutofautisha wewe na mwanafunzi mwingine yote ambaye ana apply kutoka nchi nyingi za duniani, kwa sababu nafasi hizi zinakuwa labda ni chache na watu wana apply ni wengi. Kingine ambacho ni cha muhimu zaidi ukifahamu, ukijiandaa nacho ni kufanya kama utafiti kadogo, research, nchi gani unataka ukasome na kwa nini usome hiyo nchi. Sasa hapo ndo sehemu ya muhimu zaidi. Unajua kila mtu ukimuuliza anakuambia mimi na malengo labda nikasome Canada, nikasome sio Marekani, nikasome wapi, ila ajui utaratibu wa kuingia hizo nchi zipoje. Kwa hiyo kufanya research ya sehemu unataka kwenda inakusaidia pia kufanya plani ya muda mrefu hadi kufika huko unapotaka. Nitoe labda mfano, nchi kama Nigeria au nchi za West Africa, wenzetu kidogo wao wajanja. Kwa hiyo unakuta anaweza akawa anawish kwenda Marekani, lakini kutokana kwa mara ya kwanza inaweza ikawa ngumu kwenda Amerika. Kwa hiyo atatumia plan B, ambao plan B sasa anaweza akafika kwenye nchi labda za Ulaya Mashariki hizo na kadhalika, nchi zile ndogo ndogo ambazo kuanzia huko ana uhakika akimaliza degree yake ya kwanza kufika Marekani au kwenda hatua inayofuata inakuwa ni rahisi zaidi. Kwa hiyo umeona wenzetu inavyokuwa wanavyojipanga. Kwa unakuta baada ya miaka 4 au 5 yupo tayari Canada au Marekani. Ila sasa sisi kidogo tunakuwa tofauti kwa sababu unataka direct labda mtu aende Marekani, unakuta kidogo utakuta na utaratibu ambao ni tofauti pia competitive yake, yani ya ushindani ya udahili ni kubwa zaidi, na scholarship zake wanachukua watu wachache pia. Kwa kupitia hilo pia unaweza ukajiandaa na kufahamu vitu vya muhimu kwa vya kujiandaa. Kingine zaidi cha muhimu ni kujua unataka usome nini na kwa nini. Watu wengi wanakuwa kuna kozi zetu tumezikariri Afrika mara nyingi ya udaktari, uinjinia, ndio specialist ambazo mara nyingi ndio tunazipenda, walimu labda humo, lakini kuna kozi nyingi nyingi zaidi, kozi zaidi hata ya kozi zaidi hata ya 100 huko na ambazo mtu ukifanya research nzuri unaweza ukapitia ukajua pia kitu gani cha kusoma cha ziada au kitu gani cha muhimu zaidi ya kusoma tofauti na vile ambavyo tumezoea au tumekariri, sababu utakuta kila mtu anataka apply kwenye udaktari ila kuna au engineer, kuna kozi ambazo unaweza uka-apply ukafika sehemu ambayo unafika then baadaye ukabadilisha ukaendelea na kozi ya nanili ya ndoto zako. Kikubwa zaidi kupata udahili wa sehemu ambayo unataka ufike. Sasa na kwa leo nitakuelezea tu kiufupi jinsi hizi scholarship zinavyokuwa na mfano mimi safari yangu ilivyokuwa. Mfano mimi safari yangu ya hadi kupata scholarship kuja kusoma huku Urusi imeanzia muda mrefu. Yani nilikuwa nafanya research, nafuatilia nchi mbalimbali, Marekani, Ufaransa, umeona Canada, Ireland, India. Kwa mara ya kwanza nilianza kupitia mitandaoni nikajua kuhusu kusoma nchini India. Kwa nikaanza utaratibu wa kupata hizi fund za serikali ya India. Nilipataga kuna chuo cha India, lakini kutokana na utaratibu kidogo wa India, yes, nikaona Hapana, ngoja nitulie tena niangalie wapi pazuri zaidi au patafaa zaidi. Kwa maana hiyo kwenye hangaika hangaika na kufanya research zaidi nikaona Urusi pia wana nafasi na Canada nakumbuka na Marekani. Kwa hiyo nili apply sehemu zote tena hizo tatu na nikapata tena kote huko sehemu tatu hizo. Canada nilipata, Marekani nilipata ambapo Illinois, Canada pia nilipata Seneca, kuna chuo kinaitwa Seneca, na Urusi pia nikapata St. Petersburg Mining University. Ila kutokana sana utaratibu kama nilivyokuelezeeni, unakuta Marekani kuingia kidogo unakuta kuna utaratibu ambao ni mgumu kwa mwanzoni, ukiwa special kutoka nchi zetu za East Africa huko. Na Canada napo chuo kilikuwa kinahitaji kuna ka amount ambacho deposit ni kakubwa zaidi. Kwa hiyo ikabidi ni select Urusi kwa sababu procedure zake zilikuwa very easy kuingia, pia wana advantage kubwa, mfano kwa unasoma au masomoni kufanya kazi. Pia hata Marekani pia wana option hiyo, lakini kwa huku niliona ni option yao ni au mazingira pia yamekaa vizuri zaidi kwa sisi wa Afrika. Unajua kidogo nchi hizi zinatofautiana, kuna nchi kidogo mambo ya rangi kama unavyojua, yes, utofauti wa labda security pia. Kwa Urusi security ni kubwa sana, kwa hiyo unakuta mtu anaweza kusoma bila bughudha yoyote, lakini changamoto inaweza ikawa labda kwenye lugha au unakuta wanatumia mara nyingi Kirusi sio Kiingereza. Kwa hiyo mtu inabidi ajiandae kwenye hilo, kujiandaa kwenye kujua lugha anayokuja kutumia mara nyingi kwa miaka ile ya mwanzoni ni Kirusi, na lazima Kirusi pia unakisoma darasani, ila baadaye unaweza ukabadilisha miaka inayokuja, mwaka unaofuatia kwenda kwenye lugha ya Kiingereza au lugha nyingine, wana option hiyo pia. Kwa hiyo hiyo ni explanation ndogo sana ya wewe kuweza kusoma nje ya nchi. Nitakuwa natoa information hizi kwenye YouTube yangu ya Studio Mwedu ambayo tunasaidia wanafunzi pia kusoma nje ya nchi, na personal account yangu ya YouTube ya Mutaji ambapo mtu utakuwa unapata information kama hizi ili mradi wewe kuweza kufikia malengo yako. Kikubwa zaidi kwa Watanzania wengi wanaotamani, najua wengi wanatamani sana kusoma mfano kama Marekani. Marekani mfano wanakuwa na nafasi zao za kusoma nje ya nchi, lakini wao watu wengi si huwa watufuatilii. Yes, kuna kipindi ambacho wanafanya sasa intake ya watu au wanafunzi wengi wanapokea application zao. Unakuta kipindi hiki pia wanakuwa na application fee waiver, yani kuna kuwa hamna malipo yote ambayo unaweza ukafanya, watu hawajui labda ni waweke wazi. Kwa kipindi hicho wa Nigeria sasa wenzetu nao wajanja wajanja, kwa hiyo unakuta ndio maana watu wengi wanaenda sana kusoma kwa sababu wana ndugu wengi wapo kule tayari, kwa hiyo inakuwa rahisi kupeana taarifa. Zile application fee waiver, kuna kodi zinatolewa, ni namba fulani kama za asili hizi, kila chuo wanakuwa wanatoa. Mfano kama mwaka huu pia 2024 tayari vyuo vingi vimetoa hizo application fee waiver. Yaani kama ilikuwa labda ku apply chuo ni dola 100 au dola 90, unakuta inaondolewa hiyo. Unatumia kwa kutumia ile kodi ambayo ya chuo kwenye website huwa wanaipublish, unaitumia ile kwenye kujazia application yako na kusubmit. Kwa hiyo utakuta kupitia namna hiyo, hata mimi mara kwanza SLNUS nilifanya hivyo, application yako inakuwa received vizuri, na kuna vyuo pia wanakuwa wanaondoa hizi IELTS au hii mitihani ambayo MASAT standardized test ambazo kwa nchi kama zetu hapa Tanzania na nchi nyingine ambazo Kiingereza labda hawatumii sana au wanatumia tu official kwenye masomo au kwenye kazi, wanahitaji hivyo vyeti, yani cha kujua level yako ya Kiingereza. Ila sasa kuna nchi, kuna vyuo ambavyo wenyewe wana huo msamaha, yani hivyo vyeti wao hawavihitaji, yani hizo document hawazihitaji. Kwa hiyo mtu anaweza aka-apply tu kutumia vyeti vyake vya shule na akapata tu barua labda kutoka shule alosoma au chuo ya mwalimu wake au dini wake kwamba kuelezea alisomaga kwa Kiingereza, kwa lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo zinasaidia kufanya application yako iweze kupokelewa. Ila kikubwa zaidi ni extra curriculum activities, vitu vya ziada ambavyo unakuwa ukivifanya. Kwa sisi jamii zetu nyingi tunakuwa tushiriki kwenye kujitoa au kujitolea kwenye jamii, kushiriki kwenye clubs na mambo mengine. Hayo mambo kwa asilimia kubwa zaidi yanasaidia kukujengea wewe nafasi kubwa ya kuweza kuchaguliwa kwenye vyuo mbalimbali au sehemu ambayo utataka kusoma, kwa sababu yanakupa upekee, watu wanaona upekee. Ushashiriki labda kwenye clubs mfano za UN au clubs za English Club. Tunajua tuna club tofauti tofauti, yeah.
Hizo club zinasaidia wewe kuongezea chance ya kujua okay, huyu hata tukimdaili ana potential, tunaona labda ya uongozi au kusaidia watu, kwa sababu hata hao wanaotoa hizo scholarship wana malengo yao. Unajua mtu hawezi ukafanya kitu kwa yaani kitoke tu alafu usomeshe tu watu ambao hawana goals. Kwa hiyo wanajua baada ya miaka kadhaa 10 au kadhaa tutakuwa na watu ambao watazidi kutuwakilisha au kututangaza sisi kwa sababu tumechukua watu smart. Kwa hiyo wanajua wewe ni smart, wanaangalia vitu hivyo. Kwa kupitia hii video naamini watu watajifunza zaidi, na nitakuwa naleta video kama hizi mradi kuwafundisha Tanzania jinsi ya vitu muhimu vya kuzingatia kwenye kuweza kufanikisha safari yao kusoma nje ya nchi. Asanteni sana.